Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na dada moja anaitwa Nana Dollz. Huyu ni yule ambaye video vixen alionekana kwenye ngoma ya Utu na Utulivu. Ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kujikuta anashambuliwa na watu baada ya kuandika ya kuulizwa swali, ilikuwa ni ile ask me a question, akaulizwa swali naye pia akajibu. Jibu hilo alilotoa na mashabiki wamekuja kumshambulia sana. Nana ni mdada fulani kwa kipindi cha nyuma aliweza kutrend kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake au mabinti ambao wamesababisha ALIKIBA kwenda kuvunja ndoa yake pamoja na Amina Alkesh, mke wake huyu wa ndoa, kwa sababu tu kuna videos ambazo zilikuwa zinaonekana ALIKIBA yuko na huyu binti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipata kashikashi sana wakiamini kwamba Nana ndio mwanamke pekee anaenda kuvunja ndoa ya ALIKIBA, na yeye pia akatembea na upepo huo, vitu kama hivyo, akajikuta anazidi kutrend sana. Ni mdada fulani ambaye pia ashawahi kusema kwamba yeye alinunua gari akiwa chuo kwa kutunza zile pesa za boom. Alikuwa anakusanya pesa, mwisho wa siku akanunua gari, lakini watu walimkataa toka kipindi hicho, wakamwambia haiwezekani kwa sababu boom unapewa 500,000, 540,000, 560,000, 60,000 hiyo. Umeona kwa muda gani ambao utaikusanya hela upate pesa kununua gari? Kwa sababu kwa mwaka mmoja kama unapewa boom basi unapewa mara nne, kitu kama hicho, kama sijakosea, mara nne tufanye milioni 2 na laki kadhaa au milioni 2 na laki 2. Kwa hiyo watu wakamkataa. Kwa miaka mitatu, maana yake unakuwa umechukua kama milioni 6. Utanuaje gari na ulikuwa hauli, ulikuwa ufanye matumizi yako mengine. Kwa hiyo Nana pia ni mtu ambaye huwa anapenda vitu kama hivi. Sasa leo pia ameibuka na kitu kingine kabisa baada ya shabiki mmoja kuwa amemuuliza Nana alikuwa amesema ask me a question, na watu wakaja kumuuliza hapa. Kuna shabiki anasema kwamba wewe ni bikra? Na yeye akasema kwamba ndio, mimi ni bikra 100%. Yeye ni bikra 100%. Ni madada wengi sana ambao siku hizi hivi vitu napenda sana kutuelezea kusema kama ni mabikra, kina Angela, kuna Abichami, pia na Nana anakuambia yeye ni bikra 100%. Hata baada ya kusema hivyo akaibua mjadala mzito sana kwenye page ya Instagram hapa. Huyo anasema kwamba utu na utulivu, anasema yeye ni bikra kwa 100%. Halafu akacheka sana. Yaani eti ni bikra 100% huyu kweli? Hii dunia simama mimi nishuke, labda siko duniani, niko sehemu nyingine. Wanasema kwamba tundu kwamba bikira gani hata tundu moja sidhani kama liko salama. Wanasema du, muogope Mungu, ulimtoa bikira wewe, unajua maisha yake. Sometimes usiamini kila kitu ambacho unakiona kwenye mitandao ya kijamii, wengine ndio maisha yao kweli ni mabikira. Wanasema kwamba na kipindi alivyoharibu ndoa ya dada Joyce wa Wanawake Live alikuwa bado. Wanasema kwamba bikira ipi sasa? Yeye ndo alituambiaga alikuwa naye alikuwa na save pesa akipewa na mwanaume wake wakati yupo chuo kikuu, ambaye ilikuwa waje wawane. Baadaye kumbe mwanaume huyo alikuwa ni mume wa mtu, waka break up. Kwa kizazi hiki nani akupe pesa yake bila kukumung'unya? Hebu wapumzishe kidogo wakulungwa, asituletee mbambamba. Kwamba kwa bikira gani sasa anaoisema yeye, kwa bikira ipi? Kwa sababu ashatuambia kwamba kipindi yupo chuo alikuwa anapewa pesa na mpenzi wake na akawa anaitunza kidogo kidogo, na huyu jamaa akamwambia kwa mwanaume gani wa zama hizi akupe pesa yake tu pasipo kukutumia? Lakini inawezekana sometimes unajua makubaliano kwamba mimi bado nasoma, unajua zile huenda ukapata. Wasema kwamba bikira titi limelala kama chapati. Jamani, bora hata rangu nikisema ni bikira mtu anaweza kaniamini, lakini huyu hana ubikira wowote. Yaani Bongo Movie kwa kweli mimi sijawahi kuwaelewa kabisa. Ndio maana Baba Levo anasema nyie ni nyumbu kwa sababu hamjielewi kabisa. Wasema na yule mtoto uliozaa na Edu, hiyo ni kwenye tamthilia ya Pazia. Wanasema kwamba kwani ALIKIBA na yeye alishindwa kumtoa? Sidhani. ALIKIBA ni mzee wa kimya kimya na huwa anawanyosha. Wanasema kwamba labda bikira ya masikio na pua, ila sio bikira hii ambayo mimi naijua. Sidhani kabisa mwanamke kama ni bikira. Cheki tu maziwa yake alivyo. Kifupi ni kwamba ameakanyaga. Acha tumwashie moto. Eti bikira. Unajua mabikira wewe? Unawajua mabikira wewe? Watu nakwambia Nana Dollz ameakanyaga kusema yeye ni bikira.
Kwamba yeye ni bikira ameyakanyaga. Wasema atakuwa anatoa alafu sehemu za asili, ndio maana watu hawalali na sio bure. Atakuwa na si atakuwa na sawa. Sasa kwamba labda ni kule Buza, lakini tunapopajua sisi hauna ubikira wowote. Bikira anajulikana tu, bikira anajulikana tu. Huyu anasema kwamba upuzi mtupu. Baba Levo kuita nyumbu Bongo Movie hakosei kabisa. Yaani huyu hapa ni nyumbu tena mtoto anakuja kuwa sugu. Wanasema kwamba aisee na fizi labda, wanasema labda ya sikio, lakini sio huko nakokujua mimi. Na hizo ndala nani sasa kazilaza kifuani? Hizo ndala nani kazilaza kifuani kama wewe ni bikira? Kama kweli ni bikira, na hayo ya kifuani kayalaza nani? Wanasema labda ya jicho, lakini sidhani kama huyu binti ni bikira. Ubikira anautoa wapi? Ikiwezekana hata ya pili hana. Wanasema hivyo huku chini ukute kuna bwa. Sasa kama hiyo kweli ni mjinga. Tangu lini bikira akawa hivyo? Wewe juzi kati kuna video imeonekana upo na mwanaume wako unampokea. Huyo mwanaume mnapiga naye tu story, ni ndugu yako, ni kakako. Hebu acheni hizo mambo, hakuna bikira hapa. Wasema bikira ana mtoto au Bikira Maria mama wa Yesu. Ana maana gani huyu kusema yeye ni bikira? Sijaelewa, au walimwengu mlioelewa nombeni mnieleweshe. Sema si alilambwa na Kiba kabisa huyu, au ni uongo jamani? Mbona stories zilitrend kwamba anatoka na Kiba, au ni uongo? Unasema kwamba mbona hata uso wake unaonyesha hata bikira. Jamani, watu wanaandika vitu vya ajabu. Sema kwamba hapana ise, Bongo Movie sijawahi kuamini kabisa hata siku moja. Yaani Bongo Movie hakuna hata mmoja ambaye namwamini, hata mmoja. Piga wagaragaza miaka laki, siwezi kuamini Bongo Movie. Kwamba Bongo Movie wana mambo yao wenyewe ni uongo uongo sana. Ni uongo uongo sana. Unajua zile. Lakini wana wengine pia wanakuwaga na ukweli ndani yake, tusiwahukumu sana, tusiwahukumu. Wanasema kwamba bikira ipi ambayo mnaizungumzia nyie? Huyu binti hawezi kuwa bikira kabisa abadan, hata siku moja. Mimi nitabisha mpaka niingia kabrini, hawezi kuwa bikira hata siku moja. Nana Dollz wamekukataa, wewe sio bikira kabisa, wewe si bikira kabisa. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini mtapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele. Sisi tunakuwa kazi yetu ni kukusogezea taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.